Kama nilivyosema, asanteni na karibuni sana katika session yetu ambayo tunaita ni masterclass. Ni masterclass ambayo inahusu matumizi ya akili mnemba au akili unde katika kuimarisha maadili ya uandishi wa habari na kudumisha uadilifu. Tunashukuru kwa nyinyi ambao mmechagua kuja kwenye session hii ya masterclass. Kama nilivyowaambia mwanzoni kwamba tutakuwa na facilitators au tutakuwa na wawasilisha mada wako hapa, tawatambulisha, lakini muundo ambao tumeuandaa ni kwamba watakuja kuwasilisha mada, kila mmoja wao atawasilisha mada kwa dakika kama 10 zisizozidi 10. Na kila mmoja wao ana topic yake ambayo nitaitaja. Kwa hiyo baada ya maswali, baada ya wao kuwasilisha mada zao, kutakuwa na maswali na majibu kutoka kwenu, I mean. Lakini baadaye mwishoni tutakuwa na board member ambaye ni board of directors ambaye ni Dr. Doto Kuhenga ambaye atakuja kutoa salamu za shukran na then tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo kwa kuanza, ngoja niende. Tunao wawasilisha mada wetu wanne, ambaye wa kwanza kabisa anaitwa Bwana Josephat Mwanzi. Yeye ni manager, program manager kutoka Baraza la Habari Tanzania, Media Council of Tanzania, ambaye atakuja kutuwasilishia mada yake hapa. Na wa pili atakuwa ni Dr. Doto Paul Kuhenga, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni lecturer ama kwa Kiswahili naongeaje? Mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma. Tunaye Bwana Mike Mushi yuko pale, yeye ni mkurugenzi mtendaji Jamii Media na mmekuwa mkimfahamu zaidi kwa sababu mmefanya naye kazi kwa karibu zaidi. Lakini pia tunaye mwandishi wa habari mkongwe veteran, lakini pia ni mzee, ni mhariri, anaitwa Neville Meena, ni mwenyekiti pia wa chama cha waandishi wa habari za vijijini Tanzania, RUJAT. Kwa hiyo atakuja pia naye ana mada yake ambayo atatuambia. Naomba kwanza kabla hatujaendelea, nadhani sikujitambulisha, naitwa Gertrude John, ni itakuwa ndo muongoza mada ama sijui nisemaje, ndo MC wa hii tukio la sasa. Na kwa kwanza kabisa naomba nimkaribishe Josephat Mwanzi ambaye atakuja na title inayosema AI Ethics and Electoral Integrity, Strengthening Journalism Standards in the Age of Automation. Kwa Kiswahili tunaweza tukatafsiri kwamba akili unde au akili mnemba, maadili na uadilifu wa uchaguzi, kuimarisha viwango vya uandishi wa habari katika enzi za automation au automatic. Kwa hiyo karibu sana Josephat Mwanzi, una dakika 10 na tafadhali naomba tutunze muda kwa sababu muda sio rafiki, tutamaliza saa 11. Kwa hiyo utachukua dakika 10 kutuwasilishia mada yako, alafu then mimi nitakuuliza maswali, then tutakuja kwenye floor. Karibu sana.
Habari za jioni.
Subiri kwanza.
Alasiri. Alasiri sio jioni. Tajitahidi niwasilishe kwa dakika 5 badala ya dakika 10 kwa sababu kwanza nilikuwa na presentation ndefu ambayo nimeiandaa, lakini nilidhani ni kesho. Naona tarehe niliyokuwa nimeweka kumbe iko tofauti. Wamenikumbusha hapa ni leo, kwa hiyo nitafanya kile ninachoweza kufanya. Kwanza kabisa nafurahi kuwa pamoja nanyi hapa kama nilivyotambulishwa na moderator wetu. Naitwa Josephat Mwanzi. Mimi ni manager ama program manager wa Media Council of Tanzania. Kwa wale wasiojua naitwa Baraza la Habari Tanzania. Na kuna vijana hapa kutoka chuo kikuu ama vyuo vikuu. Kwa hiyo nawakaribisha sana kuendelea kujifunza kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Mnaweza kuenda kwenye website yetu, kuna taarifa mbalimbali, kuna fursa huko, mnaweza mkajifunza pia na mkawa mnapata taarifa mbalimbali kupitia hiyo website yetu. Sasa mada yetu kubwa ambayo tunaiangalia katika kongamano ama tukio hili ni masuala ya akili mnemba ama AI. Lakini kwa upande wangu niliombwa niweze kutafakari pamoja na ninyi kuhusu akili mnemba, maadili na fursa hasa zilizopo kwa ajili ya vyombo vya habari, hasa wakati huu wa uchaguzi, kwa sababu kuna eneo la uchaguzi pia. Sasa kwa hivi karibuni, kwa haraka haraka, mnajua kwamba tumekuwa tukizungumzia sana mambo ya digital platforms, si ndio? Tunazungumzia digital platform, tunazungumzia mambo ya social media. Kwa hiyo wakati tunaendelea kujifunza na kutafakari kuhusu namna gani vyombo vya habari vinaweza vikatumia social media, social networks, namna gani tunajifunza tunaweza kutumia digital platforms kwa ajili ya habari. Lakini ghafla inakuja kitu kinaitwa kingine tena AI. Ni kama kina interrupt. Kwenye mambo ya technology kuna kitu kinaitwa disruptors, yani technology disruptors. Hizi technology disruptors ni zile ambazo wakati wewe unafikiria kufanya kitu kimoja wapo. Kwa mfano, watu wanajifunza namna gani watumie blog kuweza kuandaa habari na kufikishia watu wengine taarifa, mwandishi wa umma habari. Hapo hapo unakuta kumekuja kitu kingine kinaitwa YouTube. Bado unafikiri unajifunza hivi, bado tujifunze kwenda kwenye YouTube. Hapo hapo imekuja kitu kingine kinaitwa TikTok. Bado unajifikiria kwamba hivi TikTok sisi wanahabari tunaweza tukaitumia kweli TikTok? Wakati mnatafakari imekuja inaitwa X. Yaani kuna mabadiliko kila wakati. Sasa hivyo vitu vinavyokuja kiteknolojia hivyo vinaitwa digital interrupters ama disruptors. Na sasa mojawapo ya kitu ambacho kimekuja kinaitwa AI ama akili mnemba. Na chenyewe sasa kimeingia katikati. Unaweza kufikiri watu siku hizi wanaanza kusahau tena kufikiria kwamba kuna digital platforms. Lakini ukiangalia na yenyewe ni sehemu ya hizo digital platforms ama services ambazo zinakuja kwa ajili ya kutusaidia kufanya kazi. Sasa kitu kikubwa cha kujiuliza kwenye uandishi wa habari, je, tuki-incorporate, yani tukipokee, tukikumbatie au tukiogope, tukihofu? Moja ya analysis zangu nilizokuwa nafanya wakati naandaa mada inaonyesha kabisa, moderator, kwamba waandishi wengi wa habari wana hofu. Na ukiangalia asubuhi hapa kulikuwa na mtu mmoja aliraise hiyo concern kwamba AI inaweza kusababisha waandishi wa habari wakakosa ajira kwa mfano. Je, sijui nyinyi hapo mnaichukuliaje? Sio kwenye waandishi wa habari tu, lakini kwenye tasnia tofauti tofauti kuna hiyo hofu kwamba AI inaweza kusababisha watu wakakosa ajira. Je, hali ikoje katika uhalisia wake katika hiyo hali, katika kutafakari mambo kama hayo? Lakini wengine wanafikiria kwamba hatutaki tena kuigusa kwa sababu inaweza kupoteza ubora wa waandishi wa habari. Hiyo ni myth ambazo zipo kwamba waandishi wa habari ukitumia AI inaweza kuisha ubora wa habari. Na ni sawa pia na hiyo hofu pia utaikuta huku tena vyuoni. Unakuta waandishi wa habari, walimu bado wanafikiria kwamba AI, mwanafunzi anapotumia AI maana yake atumie akili yake, na inafananishwa na plagiarism au sio? Eh? Ya, kwa hiyo na nyie mna challenge huko. Sasa je, tunafanyaje katika hali kama hiyo? Tuiogope, tuachane nayo ama tuna incorporate? Na hii imenikumbusha katika muktadha wa maisha ya kawaida, napoenda sasa kuelezea pointi zangu muhimu. Nitoe mfano, miaka michache, michache naita michache, lakini miaka 20, 10 iliyopita, wakati Tanzania ama jamii inaanza kubadilika katika lifestyle. Nakumbuka nilikuwa Mwanza wakati huo niko mwanafunzi, nilimuona dada mmoja amevaa suruali tight. Alafu wakati anapita mitaa mmoja inaitwa Wagasole, jamaa walimvamia wakampiga sana. Kosa amevaa nini? Suruali.
Na baadaye kaja mwanamke anaendesha gari. Tukasema ukiwa unaendesha gari uwe mwanamke anaendesha gari anaharibu mayai yake hazai. Kwa hiyo ni myth ya incorporation ya mabadiliko, yaani lifestyle lakini na teknolojia, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunavyopokea teknolojia ndivyo tunavyopokea pia mabadiliko ya katika jamii. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia sasa, je, tunaipokea ama tuipokee? Sasa niwaulize nyinyi katika section zenu huko mnaipokea AI ama mnaona kwamba ni haifai kwa nani? Kwenye mazingira yenu tofauti au sio waandishi wa habari? Ni swala la kutafakari, sio jibu. Sasa kwenye uandishi wa habari kuna vitu vichache ambavyo nivizungumzie katika tasnia yetu. AI imekuwa ina challenge kwenye vyombo vya habari. Kwanza, taarifa ama takwimu tulizonazo zinaonyesha kwamba waandishi vyombo vingi vya habari vimebaki vingi, sio vyote, vinashangaa viipokee au viachane nayo kwanza. Moja. Cha pili ambacho kiko huko ni kwamba hamna sera za ile inaitwa editorial policies kwenye vyombo vyetu vya habari vya kuongoza namna gani AI iweze kutumika. Cha tatu, gaps ambazo zinaonekana ni skills. Watu wengi wanaishia, kwa wale ambao ukiongea nao, ukiangalia ripoti wanaonyesha wanaishia kwenye zile chat GTP, si mnazijua zile, unauliza swali hivi leo sijui na nini anakujibu, lakini huko pia kuna makosa mengi pia. Lakini kuna level nyingine ya AI ambayo unapaswa kulipia kama tulivyokuwa tunaonyeshwa pale asubuhi, na inakuwa na tools ambazo ni more professional, more credible. Lakini wengi katika vyombo vingi vya habari wameishia pale tu. Mtu anataka kuandika script yake, anaidumbukiza pale, anataka kuedit, anaweka hapo tu basi, lakini usahihi sio. Halafu kitu cha nne ambacho cha msingi kuangalia kama gap ni investment, kwamba sio vyombo vingi vya habari vimeona umuhimu wa kuinvest kwenye AI. Alafu cha tano, wadau wengi tulionao bado hawajawa na umuhimu, hawajawa na kwa hiyo ni changamoto. Sasa hiyo ni eneo la AI, lakini kwenye eneo lingine ni nazungumzia swala la automation, kwa maana ya faida tulizonazo kwenye AI. Ukitumia AI vizuri, ukiitumia vizuri, sasa ndio tunarudi kwenye ethics. AI inahitaji uelewa, inahitaji skills, inahitaji equipment, inahitaji pia human, inahitaji yani watu, mwandishi wa habari ambaye amesoma, ana weledi, anauelewa. Sio tu kwamba ndio ile sasa hoja yule jamaa alikuwa anasema kwamba AI ikija inaondoa wafanyakazi. Sio kweli. Kwa sababu AI kama AI itahitaji wewe uidrive. Itahitaji pia wewe uendelee kuwa mhariri wa mwisho, usiitegemee yenyewe. Itakuletea information ambazo utashangaa. Kuna juzi mimi nilikuwa naiulizia tu hiyo ChatGPT kwamba niuliza, nafikiri niliuliza alikuwa nani, ni rais wa Marekani wa miaka fulani hivi. Nafikiri nilikuwa natafuta huko, kuna kitu nilikuwa naandika. Ikaniletea rais kwamba ndio rais wa sasa. Yaani yenyewe ananiambia huyu ndio rais wa sasa. Sijui kama mnanielewa kwamba inaelezea vizuri, lakini kuna message usipoenda vizuri utakuta imekuonyesha kwamba huyo rais ambaye nilikuwa namuuliza zamani ndio wa sasa na ndio anafanya mabadiliko kama Trump. Yaani ndio unafikiri ndio Trump wa sasa. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza kuichukua ile story yako fya unaiweka huku unaichapisha, inakutana na hizo hela. Sasa kwenye ethics utakapochapisha hiyo story bila kuedit vizuri, bila ku fact checking nzuri, je, watu wanaosimamia maadili kwa mfano wakiona historia yako watajua ni Akili Mnemba au ni wewe mwandishi wa habari au chombo chako cha habari. Kwa hiyo bado tunahitaji human capital vizuri ya watu ambao wanahitaji kuwa wanauelewa mkubwa. Alafu kitu kingine ni swala la nani anakuwa responsible. Hebu jiulize kwamba kati ya AI na wewe mwandishi wa habari, nani yuko responsible kwa hiyo story yako? Kwa hiyo unaona bado tunahitaji kujitafakarisha na kuhakikisha kwamba tunajengea uwezo waandishi wetu na vyombo vyetu vya habari ili viwe responsible. Naomba muda nijue nimebakiza dakika ngapi?
Chemena wewe. 1 minute. Sasa kwa ufupi, kuna kwenye uchaguzi kwa mfano, AI inaweza kuwa ya msaada sana. Kwa mfano ndio eneo langu ambalo pia unaweza. Kwa sababu gani? Kama watu wamejengewa uwezo, ni rahisi sana kwanza kupata taarifa kwa haraka zinazohusu maeneo mbalimbali. Alafu kama AI imeunganishwa na kituo, kwa mfano center fulani ya information. Kwa mfano sisi MCT tulikuwa tunafikiria kuwa na center information ambayo wakati wa uchaguzi waandishi wa habari wanaweza kupata taarifa. Ina maana sisi tukisha sensa taarifa zetu ziko pale. Mtu anayetumia AI anakishaomba taarifa anaipata, awe Geita awe wapi, anaipata ambayo iko exactly na fact iko sawa, anaipublish tu, yani anaiboresha tu kulingana na hali zake. Sasa ni muhimu sana tukawa na hivyo vitu na tukajengeana uwezo. Kwa haraka haraka nimalizie tools ambazo tools zilizopo kwenye AI. Tool ya kwanza ipo inayotumika kwa ajili ya fact checking. Ina jina lake lakini nisiwapeleke huko, zipo lakini kazi yake ni kufanya fact checking. Nyingine tool ambayo ipo kwenye AI ni kwa ajili ya automation or automation reporting. Yaani ipo yenyewe, ukishakuwa umepata data, umepata taarifa, sasa unapochakata, kwa maana iwe na vision nzuri hapa safi kabisa. Kwa mfano mimi hapa sijaja na presentation, ningekuwa na presentation ambayo nimeitumia na AI, mngeiona ambavyo inanisaidia kuwa na vision nzuri kwa kutumia automation. Lakini tool nyingine ni inaitwa content personalization, ambayo kazi yake inakusaidia sasa ukisha kuwa umekusanya mataarifa yote hayo kutoka kwenye mtandao, ikifika hapa ina personalize, yani inakufanya wewe unahitaji nini kwenye hizo taarifa ilizokusanya iwe relevant. Alafu nyingine ni kwa ajili ya language. Kuna AI ambayo inafanya language translation na ina localize kabisa story zako, na ndio maana tumemwona yule jamaa wa Google aliyekuwa ana present amesema kabisa kwamba wanatengeneza kitu cha namna ambacho kitakuwa kinaangalia African languages. Kwa hiyo kina personalize kabisa. Tool nyingine inafanya mambo ya data visualization. Alafu nyingine ipo kwa ajili ya dissemination. Kwa hiyo kwa kumalizia, AI ni ya msingi ama sio ya msingi? Ni ya msingi kwenye mambo yafuatayo muhimu kabisa katika vyombo vya habari. Kwanza, inatusaidia kugather information kwa haraka, kwa wepesi kutoka sehemu mbalimbali. Ina maana kwamba kupata sources na information. Mbili, inatusaidia katika mambo ya processing ama production, kuziprocess, kuzifanya zikae sawa. Yaani kama ni point source, kama kwa mfano hapa sasa hivi wote hapo mngekuwa mmezungumzia nirushe swali moja, alafu kila mmoja akajijibu hapo hapo dakika moja napata majibu yenu wote kwa sekunde. Alafu naweza kufanya hata visual kwamba asilimia fulani wamejibu. Kwa hiyo inatusaidia kuchakata. Cha tatu, AI inatusaidia kudistribute. Yaani inatusaidia pia kusambaza na kufikishia watu kwa haraka na kwa umakini. Asanteni, niishie hapo kutokana na muda.
Makofi tafadhali. Usiende mbali.
Okay, sawa. Sawa.
Naomba hiyo ya live eh. Asante sana mwezeshaji wetu Josephat Mwanzi ambaye ametupitisha muda ni mchache, lakini mada yake ilikuwa inahusu mambo ya akili mnemba, maadili na fursa zilizopo kwenye vyombo vya habari kuelekea kipindi cha uchaguzi. Tumemsikia ameongea mambo ambayo ameongea haraka haraka, sitaki kuyarudia, nitafanya summary baadaye, lakini swali la haraka haraka, kuna kitu ambacho hajakiongea yeye kama mwezeshaji kuhusiana na issue ya maadili. Ningependa nimuulize swali la maadili sasa hivi. Tunaelekea, nyinyi kama baraza la habari mmejipanga vipi? Kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi na kutakuwa na mambo mengi ambayo yatakuwa yanahusisha maadili ya uandishi wa habari, lakini na artificial intelligence ama akili mnemba. Sasa nyinyi kama baraza, ukiangalia maadili ya uandishi wa habari yaliyokuwepo zamani ambayo yalikuwa hayajahusisha akili mnemba, na sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea. Je, mmejipangaje ili kuweza kuhakikisha kwamba mnaendana na wakati lakini pia kuwafanya waandishi wa habari waweze kutambua kwamba maadili ya uandishi wa habari kwa upande wa zama ambazo tulizopo sasa hivi ni tofauti. Labda ungetupa kwa ufupi kabisa kwamba nyinyi mmejipangaje kuhusiana na jinsi ya kuwawezesha waandishi wa habari, lakini pia kuboresha maadili yaliyopo ili kuendana na wakati.
Asante mwezeshaji, moderator. Sisi Baraza la Habari Tanzania, kumbuka moja ya kazi ambazo tunafanya ni kwa kusaidia vyombo vya habari kujisimamia. Lakini cha pili ni ethics, maadili, kuhakikisha kwamba wanafata maadili. Kwa hivi nilimmention tu kwa kupita kutokana na muda kwamba tunapo swala la ethics, swala la maadili ni la mwandishi wa habari na chombo chake, kuhakikisha kwamba hata kama unatumia AI wewe uko unawajibika mwisho wa siku. Ndio maana niliuliza hivyo. Lakini je, sisi swala la msingi ni je, sisi tumejipangaje ama tunafanya nini kusaidia hapo? Kwa kweli kwa mwaka huu kwanza tunashirikiana na wadau ambao wapo kwenye field kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tutawajengea waandishi wa habari uwezo kwa ajili ya kuripoti uchaguzi wa mwaka huu, na AI itakuwa ni sehemu yake. Cha pili, sisi binafsi, sisi kama taasisi pia MCT, hivi karibuni tutatoa tangazo ambalo tutatoa fellowship kwa wanawake na wanaume waandishi wa habari. Hiyo fellowship italenga kuwajengea uwezo katika maeneo mbalimbali, lakini pia itahusisha eneo hili la AI na kuripoti mambo ya uchaguzi pamoja na mambo ya gender issues. Kwa hivi ndio maana niliwaambia vijana ambao wako interested pia, hasa waandishi wa habari, wao wanatembelea website yetu pia, tutatoa huko matangazo yetu pia kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, tumejipanga kushirikiana na wadau. Kuna zile activities ambazo tutafanya sisi kama sisi, lakini pia kama hiyo ya pekee kabisa ambayo nimesema tutatoa fellowship karibu ya miezi 6 kuelekea uchaguzi kule ambako tutakuwa tunaitoa kwa ajili ya kuwasaidia waandishi wa habari, lakini pamoja na maeneo mengine tutazingatia swala la AI. Na mkurugenzi wangu yuko hapa, kama atakuwa na kitu cha kuongezea, japo yeye sio facilitator.
Nilikuwa tu ku-update ethics, maadili ya waandishi wa habari ili kuendane na
Kwa update, yeah. Yes, kingine ni kwa update hizo. Kwa mfano tuna web tools zile. Tuna tools zile ambazo tumekuwa tukifanya, tukiproduce nini inaitwa zile training tools zile. Na zenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo tunafanya kuvia update ili viweze kuendana na mazingira ya sasa. Lakini nimeona kama una kitu unahitaji kwa dakika 0 itakuwa kwa ruhusa yake.
Ruhusa ya moderator labda.
dakika moja tafadhali. Alafu nitarudi kwenu, kuna session ya dakika 20 kwa ajili ya
Haya, wasionifahamu naitwa Ernest Mbura, ni katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa mabaraza ya habari huru katika bara la Afrika. Tanzania tumejaliwa. Pigeni makofi. Mwenyekiti wa mabaraza huru ya habari Afrika. Na mwezi wa 7 tarehe 14 tuna mabaraza yote duniani yanakuja hapa Arusha. Kwa hiyo wanafunzi karibuni na wadau wengine karibuni. Kuhusu tulivyojipanga, kwanza tumeanzisha, tunaendelea kuweka mambo sawa. Media Watch Unit. Media Watch Unit is the unit to watch the watchdog. We watchdog. We will be watching the watchdog. Na tutawaona watu ambao wako under nembo ya we are watching the watchdog ikiwa kwenye uchaguzi. Sasa moja ya eneo tutakaloimarisha zaidi ni ile kuondokana na zama zile tunaita legacy media, yani ile mnazojua traditional media, ni kujikita zaidi kwenye mambo ya kisasa ya dijitali. Kwa hiyo kwa sababu hatuwezi, amezungumza program manager wangu habari ya kwamba tuna fellowship program, hiyo ni special na inalenga watu wasiozidi 12, maalum kwa uchaguzi. Sasa tunajua Tanzania hii ilivyo na waandishi wengi, kwa hiyo hiyo ni tone tu katika bahari, lakini ili tuwafikie kila mmoja tumetengeneza mazingira ya kidijitali zaidi ya kimfumo. Kwa hiyo kila mmoja ata access code of ethics, umeelewa? Atazi access yani.
Kwa ulimwengu huu akili mnemba nimeitumia vibaya kwa sababu maadili, naelewa, ingawa hatuachi traditional, maana hata sasa hivi tunafanya ile kinini tunasema kizamani, kwamba tunanyanyua simu, tunampigia simu mhariri au mwandishi, hapo umechemsha kichwa cha habari hakiko sawa, kuna changamoto hii, maadili hukuyazingatia. Lakini yote haya tunataka kuyaleta kidijitali zaidi, na tunataka kila mwandishi na mhariri afungue akaunti ambayo tutamfikishia salamu zake, hapo ulifanya vema, hapo hukufanya vema. Na habari, mlishawahi kusikia habari ya tuzo za waandishi wa habari, eh? Safari hii tunapotaka kuzitoa ni kwa kumonitor wewe tangu mwanzo Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo ikifika Disemba, kwa kuwa kila wewe utakuwa unajijua kama unapanda unashuka katika kazi zako, kama unazingatia maadili uzingatii, mwisho wa siku tutakutangaza wewe ulifanya vizuri katika mwaka mzima.
Asante. Amalizagi huyo
Na tukiweza tutafanya kama football inavyokuwa, si kila wakati football wanatoa mchezaji bora wa mwezi, tutaanza kutoa mwandishi bora wa, lakini kwa kuzingatia maadili ya kidijitali na akili mnemba.
mwezi. Asante sana. Asante sana.
Asante,
Bado muda tunao na kuna sessions zinaendelea, unaweza ukapata nafasi ya kuendelea kuongezea.
nitashukuru.
Kwa interest ya muda ningependa kumkaribisha sasa Dr. Paul Doto Paul Kuhenga ambaye naye atakuwa na session yake hapa ya Doto unatumia slides.
Dakika 6 tu hapa.
Unatumia slide nani? Ana project.
Yeah, sawa.
Naomba mtu wa kumsaidia. Na session yake inasema Grassroots Journalism meets AI, Ethical Innovation and Academic Partnerships for Informed Communities. Kwa Kiswahili tunasema uandishi wa habari wa ngazi ya msingi unakutana na AI au akili mnemba, ubunifu wa kimaadili na ushirikiano wa kitaaluma kwa jamii zinazohitaji habari sahihi. Una dakika 10 za kutupitisha kwenye sita.
Tumia 6 au 7.
Please.
Sawa, habari za jioni.
Subiri kwanza Doto. Au tosha.
No.
Alafu hii weke mfukoni. Kuna mfuko.
Okay, sawa. Asante. Nashukuru kwa utangulizi, lakini pia maelezo ambayo Mwanzi Josephat ameyasema, na alafu nikamkuta kwenye uandishi wa habari. Alitangulia kwenye uandishi wa habari. Basi nitaelezea mambo mengi ameyaeleza, lakini pia tumesikia tangu asubuhi na kwa hiyo mengine anaweza akawa marudio, lakini pengine kama alivyosema moderator, tutakuwa na msisitizo sasa kwenye haya masuala au maeneo matatu: AI, uandishi wa habari au vyombo vya habari, lakini ugunduzi au uvumbuzi katika masuala ya habari, kuanzia kwenye na innovation katika jamii. Lakini pili, msingi mkubwa sasa ambao pia ameugusia Josephat Mwanzi ni masuala ya maadili, na nafikiri ndio swali ambalo pia mwalimu wangu Sungura alikuwa anaelezea kuhusu namna ambavyo tumejiandaa pia hata kwenye, lakini hasa msingi, na ndio maswali makubwa yanaulizwa hivi sasa kwamba maadili yanakuwaje, na nafikiri hata mjadala wa tangu asubuhi tunapoongelea AI, uandishi wa habari na masuala ya innovation, integrity ikoje? Lakini tatu, tunakoelekea ni wapi? Na kwa hiyo katika kuelekea huko msingi mkubwa ni mashirikiano ya kitai anaipasive na hasa kwenye habari pengine kila kitu, si ndio? Mwingine akiona AI anafikiria balance principles, zile za uandishi wa habari, anafikiria hivi AI inaweza ikabalance vipi? Lakini pia sasa hivi kuna AI ambayo iko more based na Marekani, iko more based, si ndio? China nao sasa, si ndio? The issues of bias, balance. Lakini pia tuna generate vipi content? AI, tunapofikiria AI, inawezekana picha zinazotumika sio nzuri kuliko zile ambazo zinatumika na nini na artificial. Maybe baadaye hao jamaa watakosa kazi. Pole. Haya, taarifa zinavyo, si ndio? Kwa kutumia AI au kwa kutumia AI. Lakini pia AI tu uhalisia wa maisha, uhalisia wa dunia, au ni wale wanaojua kila kitu unachowaambia. Yaani kwamba unapofika we kuwaambia kitu wanakuambia wewe tunajua hilo bwana. Sasa uwaambie nini ndio swali la msingi.
Lakini pia AI inawezekana tukapoteza muda, tukaacha majukumu ya msingi ya uandishi wa habari, tukaanza kuwaza AI tu. Kwa mfano, Press Freedom Day, siku mbili leo tunajadili AI tu. Hatujadili hata hivi Mwananchi wanaandika content nzuri, si ndio? Au sijui media gani. Kwa hiyo maybe AI inatupeleka kuwaza namna inavyo operate, ndio hasa tunachofikiria peke yake, lakini sheria na kadhalika tumeongea hapa, lakini pia tunaangalia namna ambavyo kuna utitiri wa fake news na kadhalika. Maybe AI inatupelekea kujiuliza taasisi zetu za kutoa elimu ya habari kwa mfano zinafanya kazi yake vizuri? Pengine hapa tayari swali litakuwa hivi, kwani nyinyi mmeandaa curriculum Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya AI na waandishi wa habari, mnasubiria nini, si ndio? Maybe tunajiuliza taasisi au watu wanafundishwa vipi uandishi wa habari, basi na mengine mambo mengi. Sasa cha kwanza, nguvu ya AI kwenye uandishi wa habari, kwenye vyombo vya habari. Moja, ukweli ulio halisi ni kwamba inabadili kila kitu kinachofanyika, na nafikiri tumeambiwa. Kwa hiyo, kwa maneno mengine, kwa ujumla, AI, teknolojia hii inabadili namna uandishi wa habari unavyofanyika. Hiyo ndio ya kwanza, that's the bottom line. Lakini inabadilisha vipi? Imetuhamisha kuhusu au kutoka uandishi wa habari tuliozoea vinavyofanya kazi, inatengeneza mahitaji ya lazima, na tunaambiwa yenyewe inajikita driven storytelling. Na kwa hiyo kwa ujumla tunahama kutoka kwenye business. Naona kulikuwa na session kule inaendelea, nafikiri imeisha, ya content creators, si ndio? Content creators sio ya waandishi wa habari per se, ila inasema content. That's the question. Je, tuna content creators ambao sio waandishi wa habari na wanafanya nini? Wana integrity vipi journalism? Na wao ni waandishi wa habari? Kuna ubishi mkubwa kwa scholars kwa mfano kuhusu jina citizen journalism. Hilo ni discussion ya siku nyingine. Kwa nini waliamua kuita citizen journalism wakati kumbe inaweza isiwe journalism ila ni content what? Creation. Jambo la pili ambalo nataka tuongelee ni hiyo ethical innovation. Maadili yakoje sasa? Au tunatazama vipi maadili with AI, uandishi wa habari na innovation, au AI, uandishi wa habari na hadhira? Tujiulize, haya ndio maswali ya msingi. AI ni kweli, ni ukweli usiopingika, imeongeza transparency. Sasa kama imeongeza uwazi upande wa wahariri, upande wa uhariri, upande wa uandishi wa habari, editorial practices, inaathiri vipi maamuzi mbalimbali? Mathalan, in the past kila siku ilikuwa lazima newsroom zifanye postmortem. Sasa hivi postmortem zingine zinafanyikia kwenye WhatsApp. Do you know that? Yeah, wanaulizana news idea, mhariri anasema hebu ondoka na hiyo, haya katuletee story, postmortem inaisha. Wakati mimi naanza uandishi wa habari pale Mwananchi, kikao kilichokuwa kinaheshimika siku zote cha wahariri ambao walikuwa wanakaa karibia mara 7 au mara 8 kwa siku. Yaani wanaanza saa 4 wanatoka wanaingia kwenye kichumba pale kwa managing editor. Saa ngapi wanaingia? Mpaka inafika wanatoa gazeti. Wahariri wamekaa kile kikao wako 6 hivi, very executive. Karibia mara 6 mara 7 kwa siku. Unasikia tu wanagonga kengele wanaitana. Do they do the same today with AI? Pengine wanafanya wakiwa nyumbani. Haya, bias and fairness. Ndio hiyo. Story zetu zikoje? Sasa hivi ukitoka unaingia unaiambia nina story hii hapa. Sasa hivi tuna brief chat badala ya kumbrief mhariri. Unambrief huyo jamaa robot. Alafu ndo naenda kwa mhariri, bwana tayari story hii hapa. Sasa bias na fairness, AI reinforce au hai reinforce vipi mambo ambayo ni mabaya, mambo ambayo ni mazuri, the same way inequalities kwa mfano. Accountability.
Mjadala mkubwa ulikuwepo leo kwamba to what extent do we consider kwamba AI ni AI as a robot, as a machine, as a system, and then what is the position of human feelings? Ubinadamu ule ukoje? Story ikiandikwa ukaipeleka pale ikahaririwa, je, inaishia hapo hapo imehaririwa na mfumo au bado kuna haja ya mhariri kuihariri? Je, unaiangalia imeangalia masuala yanayohusu watu wa sehemu husika? Inakutengenezea content, inaweka maneno ya Marekani, maneno ya Ghana, maneno ya Uganda, and then unaipeleka story, watu wanasema mbona hili neno sio la Tanzania? Human oversight ni ya lazima, na kwa hiyo ni lazima, ni muhimu to develop ethical framework, na ni muhimu, sikuweka hili neno relevant ethical framework. Sio kila ethical framework ya AI na media itatufaa, ni relevant ya kwetu inayofanana na maadili yetu. Naelekea mwishoni. Taasisi za elimu, ushirikiano ukoje? Taasisi za elimu, taasisi zinazosimamia taaluma. Oh, namalizia. Je, umetoka Institute of Accountants Arusha, si ndio? Kuna ushirikiano gani na newsroom? Kuna ushirikiano gani na innovators, wale content creators? Au kila chuo kikuu cha Dar es Salaam wanafanya utafiti kivyao, senta mbalimbali utafiti kivyao, alafu kila mmoja anaenda kivyao. Haiwezekani. Na kwa hiyo ni lazima tushirikiane, tuone kipi kinafaa na kipi hakitatufaa. Na ndio maana kwa mfano ukiuliza sasa hivi AI chat ukiambia itafsiri Kiswahili, Kiswahili tunachokiona ni cha wapi? Inakwambia lakini cha Tanzania, lakini wangapi, watu wangapi, au imechukua kwa kiwango gani Kiswahili cha Tanzania? Wengine wataelezea kwa kirefu zaidi. Namalizia ya mwisho hii, building informed communities. Kwa hiyo uhalisia na ukweli ni kwamba AI kama nilivyo na AI na waandishi wa habari na AI na waandishi wa habari, otherwise tutajikuta tunafanya reporting as if tunamwandikia AI asome story, tunamwandikia AI asome story, si ndio? Si ndio? Kumbe tunawaandikia nani? Watu. Kwa hiyo tunatumia AI lakini story.
Ambayo ipo kama tools nyingine zilivyoingia. Tulianza kama ambayo ipo kama tools nyingine zilivyoingia. Tulianza, kama mnakumbuka, tulianza na tools mbalimbali au katika hii tasnia ya habari tulianzaga zamani kabisa na kitabu. Mada ya Mike inasema "Inclusive AI for Journalism, Closing the Digital Divide for Freelancers and Rural Media." Utatafsiri mwenyewe au unataka nikutafsiri?
Ndio mwenye AI. Nimempa Kiingereza.
Atatuambia inamaanisha nini?
Kiingereza sikijui. Nachojua tu kwamba kuna uandishi wa habari wa vijijini
Yes, uandishi wa habari wa vijijini, lakini kwa namna gani teknolojia inaweza ikatumika kurahisisha kazi yao.
na pia lakini wanakusanya taarifa na wanafanya kazi na vyombo vya habari mbalimbali. Kwa hiyo wale ni nyenzo kuu ya sauti za habari nje ya maeneo makubwa ya kibiashara, lakini pia ndo wanatoa local stories tunasema. Lakini hawa watu pia wanakumbana na changamoto nyingi kwa wao kutokuweza kufaidika na hii dunia tunaiongelea hapa ya AI. Ya kwanza ni wao kutokuweza kugharamia hizi tools. So, tunajua kwamba ChatGPT ni bure, lakini pia ukitaka kuienjoy vizuri unatakiwa ulipie subscription ya kila mwezi kama dola 17, dola 20. Lakini cha pili, wana lack ujuzi. Wengi wetu japokuwa tunaijua ChatGPT, lakini yenyewe kama ChatGPT ni somo linalojitegemea. Kujifunzwa kwanza kuna kuifunza wewe, kama unasema una brief editor. Watu wengi tunaona tu tunaiuliza yenyewe ikuambia kutumia akili yake, lakini kumbe unaweza pia kuipa taarifa, unaipa case study. Jamani, mimi nimetoka Arusha, nimekutana na vitu 1 2 3 4 5 6.
Umenielewa ChatGPT? Anakwambia ndio, nimekuelewa. Sasa kutokana na taarifa nilizokupa, hii ndio scenario yangu. Umenielewa? Nimekuelewa. Haya, niambie 1 2 3. Sasa yeye atachukua vile vitu ambavyo umeshamwambia kabla na akili yake mwenyewe atajiongeza hapo, atakutupia. Atakwambia vipi hii umeionaje? Kuna cha kurekebisha? Unamwambia hebu niongezee, kuna mtu alikuwa amevaa nguo ya blue, sijaiona hapa kwenye hii taarifa. Basi ataiongeza. Kwa hizi AI tools pia zinahitaji tujifunze maarifa namna ya kuzitumia, na zinabadilika kila baada ya miezi mitatu minne. Kwa hawa pia ni maarifa mapya. Kila mara na zenyewe zinaongezea uwezo wa kufikiri kama binadamu. Lakini cha mwisho, hawa watu pia wana lack resource. Either ni za fedha, either ni za vifaa, either ni za kulipia hizi huduma ambazo tunaziongelea hapo. Lakini cha mwisho ni kwamba sasa tunawezaje tukahakikisha kwamba pamoja na hii teknolojia kukua, wao pia wafaidike nayo. Sasa basi, hii digital divide ni nini? Digital divide ni kwamba japokuwa tunasema kwamba kuna upatikanaji wa mtandao, je, upatikanaji huo unaendana sambamba na wao kuwa na uwezo wa kuitumia? Je, wana smartphones? Je, vifurushi vyetu vya kimtandao vinaendana na hali yao ya kiuchumi? Kwa sababu ukienda kule Kigoma, Uvinza ni moja kati ya wilaya ya pili kwa umaskini Tanzania, na yeye anaambiwa anunue bando la Airtel la 1 GB. Sasa na mimi ambaye niko Dar es Salaam, je, hii teknolojia ambayo tunaiongelea hapa na hii nguvu yote, je, inampa haki, fursa sawa sawa mtu ambaye yuko Uvinza na mtu ambaye yuko Dar es Salaam au na mtu ambaye yuko Arusha? Kwa hicho ndo cha msingi. Cha pili, je, ana ujuzi? Nimeongelea hapo. Je, hizo tools je anazo? Lakini na je anaweza kushiriki kikamilifu mtu wa Kigoma na mtu wa Dar es Salaam? Lakini cha pili, na wote tunaelewa kwamba freelancer mara nyingi wana lack hiyo editorial tools, na ameongelea dokta hapa kwamba je, hizi tools tunazotumia zina editorial policy gani ya kufuata katika matumizi yetu ya kazi. Lakini cha pili, pia kuna swala la lugha. Lugha kubwa ambayo imetumika kufundisha hizi AI tools ni Kiingereza. Je, mimi kama mwandishi wa habari wa Kiswahili niko Tandahimba, si ndio? Sielewi Kiswahili sana. Je, hizi tools mimi nazitumiaje? Lakini cha mwisho ni kwamba katika kuzitumia sana panahitajika pia masuala ya ujuzi, na je, tunawekeza kama mafunzo kufundisha hawa watu haya mambo. So hizo ni baadhi ya vitu ambavyo hawa watu vinawafanya, japokuwa tuna AI, japokuwa tuna hii nguvu kubwa ambayo tunaiongelea, hatuipati wala kuitumia yote sawa, japokuwa wote tuko nchi moja au wote ni waandishi wa habari sawa wa habari. Lakini je, kuna opportunities gani kwenye AI na watu ambao wanaishi huko mbali? Cha kwanza, tumeona namna gani AI inaweza ku automate, ku translate na hata kufanya research ya baadhi ya vitu. Yaani sasa hivi uhitaji kuwa mbobevu wa masuala ya nuclear reactor, kuelezea nuclear reactor inafanyaje kazi. Utamwambia fanya research hiyo, contextualize, make it, unasemaje? Nielezee kama mtoto wa kindergarten. Wakati unampa zile prompt AI, ambaye nielezee kama mtoto wa kindergarten. Na kama tumeona leo kwenye session pale, unaweza ukamwambia pia nitengeneze podcast ya hayo maelezo. Sema maelezo yatakuja kwa Kiingereza. Kwa hiyo hii imefanya ile ule ubobevu wa kukua mtaalamu kufanya research katika kila aina ya jambo kwa mwandishi wa habari liwe jambo rahisi. Lakini cha pili, freelancer anaweza kuproduce content haraka na akaweza kucompete kimataifa kwa ubora wa utayarishaji wa maudhui yao. Lakini pia imepunguza cost za production na ina improve namna waandishi wa habari wanaweza wakatell story kirahisi. Barriers nimeziongelea, ambazo ni high cost licensing fees, kuna dominant ya lugha, lakini pia kuna bias kwenye data set ambazo zimetumika kufundisha AI, kwamba hizi japokuwa tunaitumia kama tools, Lakini aliyetumia kuifundisha hiyo AI ikupea haya majibu alimpa taarifa ambazo zinampendelea yeye. Kwa mara nyingi hatupati actual taarifa, zinakuwa zina mlengo fulani. Je, sasa tufanyaje kwenye kutokana na hii changamoto? Ya kwanza ni namna gani tuna support hizi open source au low cost AI tools. Kama leo moja ilisema pale ya Google ya Notebook LM. Hii ni kwa ajili ya kufanya research, ni ya Google, ni ya bure, inasaidia hata kama huhitaji kuwa una hela kulipia ili kupata hiyo tools. Lakini kingine ni kama kuprioritize local languages, maarifa, ili ziweze kufundisha hizi AI tools tuweze kupata mambo mengi yenye taswira ya tamaduni zetu. Lakini cha pili, I mean cha tatu ni kutrain waandishi wetu wa habari na freelancers kwenye hizi AI tools, namna gani pia wanaweza wakaimprove kazi zao. Na cha mwisho, namna gani sauti za watu za vijijini nje ya maeneo yetu pendwa, taarifa zao zinafikiwa na zinachukuliwa na AI ili wanapoanza kutoa majibu wasitoe majibu tu kwa nadharia ya kimjini peke yake. So zaidi ya hiyo, naomba nifunge nimalizie hapo. Asante. Dakika ngapi?
Eh?
Dakika ngapi? Nane.
Ametumia dakika 8 na sekunde 9.
Asante. Asante.
Wewe ndo wa kwanza kutumia muda mzuri zaidi.
10 wale wale
Tumpigie makofi tafadhali. Ulisema kweli, eh? Tumia dakika 7. Nina swali naomba nitakuuliza afu utalijibu baadaye. Kwa freelancers kuna changamoto ambayo imekuwa ikiongelewa kwa muda mrefu sasa. Changamoto ya kwanza ni monetization. Wanaandika stories, wanashare labda YouTube videos and all that kwenye mitandao mbalimbali, lakini hawalipwi. Kuna baadhi wanalipwa, lakini nadhani kwenye baadhi ya platforms, lakini sio zote. Na wengine wana qualify kabisa kwa sababu wana labda wana followers wengi, lakini still bado hawalipwi. Lakini tukiangalia mifumo pia ya ndani ya nchi yetu bado haijaruhusu baadhi ya pesa. Unaweza ukalipwa zile fedha kwa kutumia either PayPal ama something else, lakini wewe kama freelancer huwezi kuzivuta. Unajua ule mshiko ukiingia unatamani uvute utumie, si ndio? Lakini bado sasa hivi mifumo yetu ya ndani haijaruhusu wewe kuweza kuvuta ile hela kwenye baadhi ya hizo platforms ili uweze kutumia kama kwa matumizi yako ya kawaida. Kwa hiyo hilo pia swali naomba utatusaidia ili tuweze kujua kwamba what is the way forward, ama ni kitu ambacho tunaweza tukaweka kwenye maazimio kwa ajili ya kuwasilisha huko mbele kwa ajili ya kuboresha. Sasa hivi ni wakati wa Neville.
kwa mimi
Neville yeye anahusiana zaidi na waandishi wa habari wa vijijini ambao ameanza.
ambaye ameanza nao
Mike ametuambia kidogo kuhusiana na namna gani ambavyo fursa mbalimbali ambavyo wao wana changamoto ni nyingi tunazijua, lakini kitu kikubwa cha msingi ambacho tunataka ni kupata fursa ndani ya changamoto, kwa sababu kila changamoto ina fursa zake.
sana tu.
Kwa hiyo katika hizo changamoto ambazo waandishi wa habari wa vijijini wanapitia, lakini pia kuna fursa ambazo wao wanaweza wakazitumia ili kuboresha maudhui na kuweza pia mwisho wa siku wakawa ni waandishi wa habari wazuri, lakini pia mwisho wa siku wanapata wanawezeshwa kifedha kwa kutumia maudhui yao. Neville kama nilivyosema ni mwenyekiti wa RUJAT. Yeye anakuja na kichwa cha habari chake au title yake inasema Empowering the Rural Newsroom, AI Driven Solutions to Disinformation and Connectivity Challenges. Kwa Kiswahili anajua mwenyewe atatuambia, lakini una dakika 10 za kupresent, alafu baadaye tutakuja kwenye floor kwa ajili ya kuuliza yale maswali yote mliorekodi kuanzia presentation ya kwanza ya Josephat Mwanzi. Mwanzi tulikuwa tumeuliza bado. Ya Mwanzi, ya Dr. Kuhenga na Mike pamoja na Neville tutauliza kwa muda ambao utakao kuwa umebaki.
Karibu.
Habari za muda huu.
Hey, subiri, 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 subiri.
Haya. Sasa unaweza ukaangalia watu waliozungumza hapa. Mwanzi anaweza akawa ni age wangu labda au kaka yangu, waliobaki ni wadogo zangu, alafu anazungumzia mambo ya teknolojia, alafu mtu kama mimi BBC nakuja kuongea wa mwisho. So BBC ni born before computer. Kwa hiyo bear with me if you get bored of me, kwa sababu mimi mambo haya ni magumu kwangu. Nilikuwa najua mtu alipaswa kufanya wa mwisho ni Mike. Mike yuko vizuri sana kwenye haya mambo ya teknolojia. Sisi wengine tunajifunza, lakini ushapewa nafasi unaitumia. Jambo la pili, waandaaji wa hii session mna upungufu mkubwa. Yaani presenters wa leo we are so much gender insensitive. Tuko wanaume watupu hapa kama hii dunia ya wanaume watupu. Yaani hawezi kuwa na presenters wazungumzaji wanaume watupu. Hii imepitwa na wakati. Naomba muizingatie sana. Next time mkiwa na wanaume watupu mnaweza mkafika mahali kuna watu wanatoka humu ndani. Sio tu wanawake, wanaume zaidi ndio watatoka nje. So wanatuwekea midume zetu tu pale nje kama dunia ya wanaume watupu. Kwa hiyo naomba mliangalie. Sasa hiyo mimi ni Bashraf kidogo. Mimi ni Neville Meena kama ambavyo wamenitambulisha, ni mwandishi wa habari. Tangu nimezaliwa sijawahi kufanya kazi nyingine yoyote. Nimefanya kazi nafikiri sasa miaka karibia 30. Nilikuwa Jukwaa la Wahariri muda mrefu, nimefanya kazi pale miaka 17 nikiwa katibu na mjumbe wa kamati ya utendaji mpaka mwisho wa mwezi, mwanzoni mwa mwezi huu akina Mzee Sungura walipofanya uchaguzi pale Songea wakawapata viongozi wengine, na mimi nikawa nimeamua kupumzika, naendelea na kazi nyingine. Fanya kazi na kampuni inaitwa Media Brains na kadhalika na kadhalika. Sasa RUJAT ni Rural Journalists Association of Tanzania. Na rural journalism, watu wengine walikuwa wananitania, hata rais amewahi kusema pale Dar es Salaam kwamba huyu Meena chama cha waandishi wa habari za vijijini afu yeye anaishi mjini. Siku moja nilimtania Doto Biteko, naibu waziri, nikamwambia wewe unakaaga migodini kwa sababu wewe ni waziri wa nishati, unakaaga kule Mtera. Tunaposema rural journalism maana ni kwamba tuna concept ya newsroom zetu kwa accommodate rural reportage, kwamba yani tukiwa pale Dar es Salaam akisema rais akisema nani, shughuli imeisha, lakini kuna habari nyingi zinatoka nje hazipati nafasi katika vyombo vya habari, si ndio? Now ile Dar es Salaam to be center of news imeshapitwa na wakati. Sasa hivi everywhere we are is a center of news. Hapa Arusha ni center of news, Mwanza, Mbeya, Morogoro, Katavi, kila mahali ni center of news. Na pale badala ya kuangalia mkuu wa mkoa akasema nini kila wakati, ni vizuri tukareflect pia watu huko pembeni wanasemaje, na kutafuta response kutoka kwa watawala ambao wamepewa mamlaka. Ndio sisi ndio concept ya rural reporting, kwamba tunajaribu connect wale watu ambao ni marginalized katika kupata information iweze kupata sura pana katika jamii au views zao zikawa zikasikilizwa. Ni ile concept ya media to be voice of the voiceless. Mnajua maana yake? Voice of the voiceless sio kwamba wale hawana sauti kwa maana hawazungumzi, ni kwamba sauti zao zinaishia barabarani. Hao wanaweza wakasema yakaishia huko huko, nani anajali? Lakini kukiwa kuna watu wanabeba ajenda zao zikafika, wanaweza wakapata response nzuri na mwishoni mwa siku majibu yao yakapatikana. Sasa watangulizi wangu wote wamezungumzia habari ya AI na utaalamu wake na nini. Yaani wameset scenario ya AI inapaswa ifanye nini. Sasa hayo yote yakishafanyika walioyasema, kwa sababu ngoja niwaambieni, iko hivi, AI ni kitu kipi? Yaani kinatukimbiza. Nilikuwa namwambia Maxence Melo, mkurugenzi wa Jamii Forums, ambaye anasema Jamii Afrika sasa, nililaunch juzi, kwamba tunatumia AI lakini hatuna policy yote. Yeye ni mtu wa media, akaniambia bwana, policy za nini? Mkishatafuta policy mnatafuta kufungiwa, mnatafuta kudhibitiwa. Lakini tunaposema policy hatuzungumzii kudhibitiwa, tunazungumzia angalau mwongozo utakaotusaidia hata sisi tunapokuwa tunafundishana, tunaelekezana. Yaani sisi hapa saa hizi tunaingia kwenye mitandao huko, tunasoma, tunasoma, tunachuja wenyewe, tunasoma hiki kinafaa kuambia wenzetu, lakini policy hatuna. Sasa tutakapokuwa na policy, tukawa na mwelekeo mzuri, tukajua tunaambia nini, nani afahamu nini, tunaweza tukapanga mipango mizuri ya kusaidiana. Sawa eh? Watu mko kwenye vyuo, Dr. Doto, unazungumza zungumza AI kwa wanafunzi wako, let's say, Lakini kwenye curriculum yenu hamna, si unajua eh? Au mli capture zamani, hamkuwahi. Wakati mnajibu maswali mtanisaidia nani, Mike. Ukiwa naandika email zangu, kwa mfano nafanya reply to all wale walionitumia email, naandika Mike, yenyewe inaipa kabisa jina mushi@gmail.com, sawa eh? Ile ni nini? Ndio AI au sio? Tutasaidia baadaye. Maana hivi vitu ukiwa unaandika kwenye simu yako, unaandika neno, unaweza ukaseti simu yako ikawa inatangulia kukupa majawabu. Kwa mfano unataka kuandika girl, ikakuandikia girl. Au ukiwa unajibu email, mtu amekuandikia email, unamwambia this is well, kama hujamaliza anakuambia received, I will respond. Yaani inakupa majibu. Ile ni IA au ni AI au ni nini? Sasa unajua hivi vitu inawezekana sisi tunazungumzia AI, tunaona ni kitu kipya sana, lakini in real sense tumeanza kuvitumia zamani kabla ya wakati huo. Kwa hiyo tutakapokuwa tunasaidiana katika kuelekezana, lazima tuanzie hapo kwamba hii kitu tumekuwa nayo, kwa sababu inapokuja mpya sana inatutisha wakati sisi tumeishi nayo. Kwamba sasa tunapokuwa tunaelekezana na wale mnaofundisha vyuoni au tunapokuwa tunaandika newsroom, ukachukua story yako ukaweka kwenye Chat GPT ikakupa story yako nzuri. Tunachozungumza kwamba unabidi ui-own, ucustomize iwe ya kwako. Yaani sasa ukae sasa uisome. Usome pale ulipoandika, ilipokuandikia vibaya urekebishe, ilipoandika neno la Kijerumani weke la Kiswahili, vitu kama hivyo. Swali ni je, na atanisaidia sana, mna muda wa kusoma hizo text ambazo mnakuwa mmezigenerate kwenye AI, hata kama ni ChatGPT ama ile inaitwa DeepSeek ya Kichina, tuna muda? Kwa sababu changamoto inakuja hapo kwamba unaitumia hiyo, tuungulie kwa ChatGPT ambayo sote ndio ya kwetu, angalau angalau angalau, achana matumizi mengine. Je, tuna muda? Tunajiuliza sisi hapa tulipo, tuna muda wa kusoma? Una generate. Wanafunzi mko hapa eh? Mnaambiwa mwandike nini mnaita zile assignment, maneno sijui walimu wanaambiaga maneno mangapi? Double space si ndio eh? Kwenye nini Times New Roman eh? Mnaambiwa maandika maneno 200 au 300 au 500. Yamekuja 500. Una muda wa kuyasoma ukapata kile ambacho unataka au unayapeleka hivyo hivyo? Na je, mwalimu ana muda wa kusoma au naye anaweka kwenye ChatGPT ili kuangalia kama imefanya vizuri? Garbage in? Ndio. Kwa hiyo hapo ndio changamoto. Hii kitu sio mbaya, ni nzuri, lakini je, tunapoitumia. Na hiyo sasa itupeleke kwa sisi tuko hapa mjini, tuko hapa Grand Melia, taa nyingi sana nini, tunaonana vizuri. Tukitoka pale nje kuna chai. Sasa kuna zile nyakati ambazo tunakuwa kule kwetu ambako tumekaa sasa, tuko sisi waandishi wa habari, tuko newsroom. Huko ni wewe pale Dar es Salaam, mvua imenyesha sana siku hiyo, unatakiwa upate story kutoka Morogoro. Mwandishi wa habari ndio anatakiwa atumie hiyo application apate, ama ndio umesha automate newsroom yake iko katika mtindo. Tunaweza ku accommodate hao reporters yuko nje nao wakawa certain parcel ya hiyo system. Katika mazingira ambayo siku moja nilikuwa Mwananchi pale, nilikuwa mhariri Mwananchi kabla hawajanifukuza, usicheke, kawaida tu. Nikawa namsikia mhariri mwenzangu anaongea na mwandishi wa habari yuko Morogoro, anamwambia hivi, wewe I see hapo Kilosa hapo kumetokea ajali, hebu kimbia mara moja ukapate picha na utuandikie story. Hapo Kilosa wanasema ni neno la Kilosa hapo, sijui neno gani, ngoja nitafutie nitakwambia. Hebu jiandae. Alipomaliza kukata simu nikamuuliza, umewahi kufika Morogoro? Umewahi kufika Kilosa? Unajua kutoka Morogoro mpaka Kilosa kuna umbali gani? Unajua utaratibu wa magari kwenda Kilosa na kwenda asubuhi hadi au anakwenda jioni, usafiri wake ukoje? Unajua barabara zinazotumika kwenda Kilosa? Unajua kuna barabara inakwenda mpaka Dumila, unaibidi uingie pale upite Msowero, Ilonga ndio uingie Kilosa, au unapita barabara ya Mkata uingie Kimamba uitafute Windini. Je, ni eneo gani la Kilosa? Ni Mikumi? Ni Vidunda? Ni wapi? Katika mazingira hayo ambayo sisi wenyewe hata hiyo maeneo tunayofanya kazi hatuyafahamu, tuna changamoto kubwa sana. Sasa sawa, tatu zote hizo zikifika tatu, ukiniambia nitoke na Goma mpaka uje ninyanyue hapa, inabidi muite Mike Mushi anibebe. Katika mazingira hayo sasa, hapa alikuwa ameandika kitu kinasema hivi, the question, how can AI driven mobile application Be designed to cater to the needs of rural journalists who may have limited resources to connectivity. Yaani nazungumzia habari ya sasa, wanaangalia hapa hawa wanauliza swali la kutengeneza nini? App. May I ask you a question? Katika mazingira haya tunatengeneza app kwa watu wa vijijini, sisi wa mjini hatujui chochote. Lakini kama tunatengeneza app lazima tuzingatie mazingira ya vijijini ambako wakati mwingine hakuna internet, ni shida, si ndio? Kutoka hapa hata katika maeneo fulani fulani, hata leo nilikuwa naangalia bunge asubuhi, connectivity data ni ngumu. Sasa kutengeneza mobile ambayo nani app ambayo inaweza ika-accommodate hayo mazingira ya udhaifu wa connection hasa kwenye mtandao. Wakati mnazungumzia 5G, kuna watu nimeona wanatumia 2G, si ndio eh? Maeneo mengine wanatumia 2G. Vodacom wakinunua mitambo mipya wakiweka Dar es Salaam, Dodoma na wapi, ile ya zamani wanasogeza ndani huko. Yaani ile iliyochakaa ndio kama ile mabasi ya Abudi yaliyochakaa inapelekwa wilayani. Haya mapya yanakaa mjini kwa sababu hao wa mjini wanapaswa wakae kwenye basi mazuri, wa vijijini wakae kwenye yaliyochakaa. Sijamsema Abudi, nimetoa mfano tu. Umeona eh? Sasa katika mazingira hayo lazima tuzingatie hiyo. Lazima tuzingatie mazingira ambayo hayana umeme. Kwamba hii REA sawa ipo lakini sio kila mahali. Kama ni mobile lazima hiyo kitu iwe ina uwezo wa kutumia power kidogo. Lazima tuzingatie habari ya space. Lazima tuzingatie habari ya space kwamba hii nini mnaita hiyo app mtakayoitengeneza iwe ina uwezo wa kubeba vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini katika space ndogo. Lakini iwe na uwezo hata automatically ku downsize hizo nini hizo data zinazoingia, iwe picha, iwe sauti, iwe ni maandishi, iwe nini. Iwe na uwezo wa kufanya conversion. Kwa mfano, iwe na uwezo kwamba ukiongea akimfanyia mtu interview, iwe akitaka text aipate, iweze kuandika. So mnafahamu kuna Google inaitwa nini? Voice whatever. Na anajua kwamba kuna wakati ukizungumza kwenye Google kuna application inakuandikia maandishi. Mnafahamu? Tukimwacha Sami na wengine, mnafahamu? Maana kuna watu hapa wanasemaga ndio tu alafu lazima muangalie. Kwa hiyo vitu kama hivyo kuna usai storage. Kuna la mwisho. Wewe umenipa dakika moja, sema la mwisho. Matatu ya mwisho. Energy efficiency. Nimesema habari ya power connectivity. Kwa lazima hiyo app iwe ina uwezo wa kusave power. Hata kwenye simu zetu kuna mahali unaweza ukaweka katika mahali ambapo ni save power ama kusave data. Kwa sababu uwezo wake kama hakuna umeme, obviously ikifika umeme hamna, shughuli inakuwa imefanyaje? Imeisha. Iwe kiswaswadu fulani hivi lakini ambacho kina uwezo wa kufanya vitu ambavyo vinafanywa na smartphone. Sio, umeelewa eh? Kiswaswadu unasafiri nacho kutoka Mwanza mpaka Dar, unalala, unaamka asubuhi bado kina akijazima. Unaweza ukapiga simu ukatuma nini? SMS. Kama kinaweza kufanya shughuli nyingine, SMS. Na hii inawezekana. Kampuni za simu kuna wakati zinatumia data ambazo zingepaswa kutumika kwenye smartphone, kwenye zile nani. Kwa mfano nimeona ukiwa unafanya installation ya internet wanakutumia hata kama unazipata, hata kama huna nini, hata kama hauko connected. Si ndio eh? Am I right? Mimi juzi nilipoteza simu. Nilikuwa najaribu kurudisha internet kwenye simu yangu. Nikapata message, hata sija message inaniambia kwamba unatakiwa u accept nini? Settings, si ndio eh? Zinakuja. Kama inawezekana basi kuna jinsi ambayo tunaweza kuwa na app ambayo inaweza ikatumika katika mazingira ambayo yana connectivity ndogo ya data na connectivity ndogo pia ya umeme, na watu wakaendelea kufanya kazi. Vinginevyo tutajikuta tuna nchi mbili ndani ya nchi moja au nchi tano ndani ya nchi moja in the name of AI tutapoanza kuitumia ndani ya vyombo vya habari au kwa ajili ya kufanya kazi za kihabari katika nchi yetu. Asalamu alaykum.
Hey,
Toa.
haya, tuwapashie wote wote wanne.
Subirini kwanza.
Wanaume wanne.
Alafu mimi hiyo nilikuwa sijaiona kwanza.
Wewe huwezi kuona kwa sababu ni mwanamke. Unatupenda.
Haya, nani anatuongoza? Pasha au niwaongoze mwenyewe? Unaweza ukavolunteer eh? Yoyote yule.
Okay, on the count of three we clap.
Okay.
Tunapata moja, tunapiga matatu, sawa?
There are four.
Na okay, therefore, sawa.
There were four. There were four.
Mbili, tatu, twende.
Lazima mananga wapo.
Haya jamani, yani nawashukuru sana kwa uvumilivu. Tumejitahidi kutumia muda vizuri. Nadhani kama sijakosea tunatakiwa kumaliza saa 11:30, si ndio eh? Si ndio Jane? Okay, sawa. So we still have like 27 minutes ambazo ningetamani tutumie like 15 minutes kwa ajili ya Q&A. If you have any questions, if you have comments, you want to comment or to input on anything that has been discussed here. Tulikuwa na four different topics ambazo zimekuwa discussed hapa.
Naomba
Nimesahau kama tuko nani. Okay, sawa.
samahani, naomba uzingatie, naona ratiba inasema saa 11 kamili.
Saa 11 kamili.
Summary secretariat kule nafikiri. Sasa tuzingatie kwamba muda watakuja kutukimbiza.
Okay, basi first watakuja kututoa kabla tujamaliza. Naomba basi katika kila alishakuja eh?
Actually nani alishakuja? Alipokuja nani? Mungu.
Okay, basi naomba tu maswali mawili tu mafupi, yale ambayo mnahisi huwezi kuondoka humu ndani bila kuuliza swali.
Yeah.
Naomba tuulize haraka haraka afu tumruhusu Jane ataongoza ili tuweze kufunga tuendelee kwenye ukumbi. Jane, si ulikuwa unachukua, umepata zile nani? Okay, sawa. Haya, nitachukua swali la kwanza kutoka kwa lady and gentleman, please. Hata kama huna utaitafuta. Samahani, naomba nianze kwa mdada anyoshe mkono. Tafadhali msiniangushe. Kama hamna swali, Mike atajibu yale maswali yangu. Haya, gentleman aliye na swali. Mkono wa nani? Mbona sio? Naona okay.
Yule pale.
Karibu.
Hapa tuna discuss kuhusu kuinnovate a new AI ya kwetu sisi au ni kidogo hapo nilikuwa sijaelewa.
Ongeza sauti kidogo.
Aha, yani nauliza kwamba je, hapa tuna innovate AI yetu sisi wenyewe Tanzania au Afrika maana.
Oh, okay. Sawa. Anajaribu kuuliza swali kwamba sisi tunajaribu kutengeneza our own AI ya Afrika ama ya Tanzania. Either Mike nadhani ndo atalijibu hilo swali. Sam, ningependa uongee kidogo kwa sababu kuna vijana humu ndani, waandishi wa habari wachanga wangependa kusikia kutoka kwako wewe ambaye una practice na unatumia artificial intelligence na unatumia platforms tofauti tofauti.
Yes.
Huyu anaitwa Sammy Awami, nadhani
Mimi nimekuwa nao kwa masaa 2.
sawa. Kwa hiyo ingekuwa vizuri wakakusikia vizuri kwenye hii mada pia ukichangia kidogo.
Sawa, sawa.
Karibuni. Wakati Sami akiongea atafuata mic afu then tuta respond accordingly kutokana na maswali yaliyokuwa yameulizwa. Nipeke? Ah, nice. Okay, sawa. Karibu Sami.
Oh, nianze mimi?
Just chochote ambacho umekipata humu ndani unaweza ukashare for.
Nadhani mengi ya muhimu yamezungumzwa. Msisitizo tu huu ndio huo kwamba kwanza AI haiepukiki. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, AI tusiogope, tujifunze, tutafute namna tuielewe na tuone itatusaidia vipi. Lakini cha tatu ni kwamba tuitumie kwa nini? Kwa na ethics. Bahati mbaya bado nani nyingi zinaendelea kutengenezwa kujaribu kuona Namna gani ni more ethical way ya kutumia AI na vitu kama hivyo. Lakini kwenye kazi zetu hizi za uandishi wa habari, kwa maana kwamba huwezi ukaandika pale, andika story kuhusiana na kilichojiri leo mahakamani, ikaandika ikawekwa pale and then ukaweka byline yako hapo. Newsrooms zinatakiwa kuja na namna ambazo zitafanya hivyo. Kuna newsroom nje ya nchi tayari wanaandika stories na analysis kwa kutumia AI, wanafanya transparency. Kuna wengine wana compare story moja na nyingine kutumia. Kuna namna nyingi sana unaweza kutumia, lakini cha msingi tu ni kutafuta namna sahihi na namna gani ambavyo tunaweza kuwa wawazi juu ya kutumia hizi AI, na basi tukaendelea kujifunza zaidi namna ambayo ni bora zaidi na ambayo itatufaa zaidi, lakini tusiogope na tusione kama vile ni tishio. Tutafute tu namna ya kuishi nayo vizuri.
Asante Sami.
Asante.
Nimeona mkono wa Victor, ulikuwa unataka kuuliza swali? Ngoja basi Mike amalize, alafu wakati tunazunguka nusu dakika Mike, muda umeisha.
Asante. Unaniuliza kuhusiana na swala la AI, jambo ambalo AI kama AI ilikuwepo miaka mingi, tumekuwa tukitumia kwenye mambo mengi.
Monetization.
Ni kwamba sasa hivi ni mara ya kwanza kila mmoja wetu anaweza akainteract nayo moja kwa moja. Lakini kitu kama Instagram, kuscroll zile feed zinazokuletea, hiyo ni AI. Ukiandika Grammarly ni AI. Ukiandika zile inakusaidia kupredict text ni AI. Lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuongea nayo moja kwa moja. Cha pili, kuhusiana na monetization kuna changamoto mbili. Kuna moja ni changamoto za kisera za nchi na kuna mbili ni changamoto za kibiashara za nchi. Za kisera maana yake nini? Ni kwamba sisi kama nchi hatuna sera inayotambua content creators namna gani wanakuwa charged, kwa kutumia sheria gani, masuala yao ya kikodi. Je, sisi kama Tanzania hii mitandao ambayo iko nje tunaruhusu vipi hizo hela zao kuingia hapa nje ndani ya nchi? Lakini pili, kuna changamoto ya pili ya kibiashara ni kwamba je, tunawezaje pia sisi sasa kwa sehemu ambazo tayari tumeshazifungulia, tuna lobby vipi hizi biashara zifungue ofisi hapa Tanzania ili hii process iwe rahisi. Kwa mfano, nchini Kenya PayPal wameshirikiana na Safaricom. Safaricom ndo kama mwenyeji wao nchini Kenya, so ndo host. Kwa hiyo ina maana Safaricom anamfanyia kazi zote ambazo PayPal hahitaji kufanya kwa kuwa Kenya, si ndio? Tayari sisi tunajua kwamba Vodafone Group anamiliki Safaricom, anamiliki Vodacom Group hapa Tanzania. Ni kitu ambacho tunaweza tukashawishi na wenyewe wakafungua kwa sababu mahusiano tayari wanayo. Lakini PayPal haina ofisi Kenya. Tayari kwa kupitia BOT wamefungua baadhi ya hizi channels za kuruhusu watu kutuma hela kutoka nje ya nchi kuja Tanzania. Lakini kisera ndo zingevutia holistically hizi nchi taasisi zote, kwa sababu hizi platform kwa ajili ya kumonetize zipo kwenye makampuni tofauti. Kuna ambao ni Meta, kuna ambao ni Google, kuna ambao ni za wanamuziki, kuna ambazo za filamu, kuna ambazo ni za watu kuuza picha kama Getty Images. So sera zetu zingeweza ku streamline hiyo, ingekuwa jambo rahisi zaidi. Lakini pia kuna aspect nyingine ya pili ya kibiashara. Tukifanikiwa hilo pili, basi sehemu za kumonetize zinakuwa ni zaidi ya moja. Sasa hivi tunategemea Google wakutumie cheki mwisho wa mwezi, kila baada ya miezi miwili, hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo ni swala la kisera, lakini pia swala la kibiashara. Asante.
Asante. Victor, haraka haraka hapo tunirudishie Jane. Jane, naomba unirudishie.
Ya, kwanza ni washukuru presenters wote, ni wataalam sana kwenye haya masuala ya teknolojia na AI. Dokta amesema pale kwamba tuwe tuna a very local ama own ethics za kutumia AI zitengenezwe na sisi kwenye newsroom wazipate, which is very important. Lakini angalia pia wakati anaongea kaka hapa alituambia kuhusu kuwa na opportunities ambazo zinakuja pamoja na AI. Mimi naiona opportunity mojawapo pia ni kuwa na serious fact checking tools ambazo zitatusaidia sio kupambana Ku neutralize kile ambacho tunakutana nacho kwenye hizi AI tools, kwa sababu AI tools hizo, information hizo zinakuwa feed na human being kama sisi, na akikosea maana yake ni kwamba amekosea information, pia utaipata kama ilivyo. Kwa hiyo tukiwa tuna fact checking tools ambazo zina support ama zina clarify taarifa ambazo zinatolewa na AI, hiyo ni opportunity ambayo tunaona hawa developers wanaweza wakaja nazo, tukaja na hizo fact check ambazo ni za kwetu sisi ama ni za Kitanzania ama za Kiafrika zenye taarifa za kwetu sisi ambazo tunazifahamu, kwa sababu leo kuna taarifa nyingi sana ukiuliza AI kuhusu labda maporomoko Kariakoo, inaweza kupa taarifa ambazo ziliwekwa na Mkenya, pengine hajui vizuri labda namba ya watu ikoje, lakini tukiwa na fact checking zetu sisi ambazo tuna hakika taarifa hiyo tumeitoa Tanzania na ina uhakika ni ya kwetu, tumeifeed hizo fact check, inakuwa rahisi mtu kucheck na ukweli wa hiyo taarifa ambayo tunakuwa nayo. Asante sana.
Mimi naona muda umeisha. Mimi I thought tunamaliza saa 11:30. Naomba nimkaribishe Dr. Doto for the 2 minutes and then mimi I will wind up just in one. Inanitosha kabisa. Karibu Dr.
Samahani, ukumbi kule kwa ajili ya kesho unatakiwa uandaliwe na ukabidhiwe usiku huu saa 2.
Doto. Dakika 5 tu tunatoka.
No, yani kule tunafunga, kwa hiyo labda tutakuja kuwaambia hapa.
Jamani, no, umri yani watufukuza kijanja.
Asante sana. Basi kwa kifupi sana tunawashukuru sana kwa kushiriki session hii kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Asha Abinallah. Hajaweza kuwepo, safiri kwenda Zambia kwa maadhimisho haya haya ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Lakini basi sisi TMC nafikiri wengine ni mara ya kwanza kuifahamu, wengine ni mnaweza tu mkaingia mtandaoni kwenye website, angalia www.tmc Tanzania, I mean Tech and Media Convergence, ambayo is more of masuala ya communication, information and technologies, na miradi mingi, program nyingi, pengine pia mnaweza kukuta program zinazowahusu, lakini the most recent ni ripoti ya kuhusu masuala ya internet threats na internet kwa maana ya digital kwa Tanzania. Kiingia humo na kama tulivyosema hapa sasa hatuna namna ya kukimbia technology, na this organization inashughulika zaidi na masuala ya technology, na pia kwa siku hizi mbili tunao ambao tumekuja nao, au Janet, Anuari, Edward, si ndio? Na nani mwingine? Yeah. Kwa hiyo we are equipped na karibuni sana, iko Dar es Salaam na nafikiri ni very relevant kwa wanahabari ambao mnaangalia na kufuatilia masuala haya ya teknolojia ambayo hatuna namna. Mimi ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia mimi ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibuni sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia kwa masters na kadhalika. Asante sana.
Asante sana Dr. Doto. Pia pale sehemu ambapo kuna booth yetu pale utaiona, utakutana na banners kama hizi. Watu kesho kutoka watu wamevaa t-shirt ambazo zinaonyesha sisi TMC tumeambiwa kesho ni siku ya kupiga suti. Kwa hiyo kesho tunaweza msione tukiwa tumevaa kama t-shirt hivi, lakini kama hizi banners tuko pale, kuna posters pale, kuna flyers kama hizi ambazo mmegaiwa, kuna zingine pale ambazo you can scan our most recent report, you can scan our advocacy briefs, na unaweza pia ukascan report zetu za nyuma zilizopita, maana tuna program inaitwa Women at Web ambayo inahusika na unyanyasaji wa kijinsia mitandaoni. Kwa hiyo all that is available there. Tunawakaribisha sana kwenye booth yetu na asanteni kwa kuwepo hapa leo.
Asante, ngoja tuende.
Ambaye hajapata kipeperushi
Nimekutumia tena. How was it, by the way? Naona it went very well.
Kwanza tumeipa muda sana vizuri, japokuwa tumeibiwa muda wetu.
People are very responsive. Walituibia muda.